Nasikiliza Empire mpaka mida ya saa 3 usiku. Baada ya hapo tutakuwa unasikiliza Esports show mpya kuanzia mida hiyo ya saa 3 mpaka saa 5 usiku. Moni wa Central Zone yuko hapa kutoka Majengo Sokoni. Hivi Majengo Sokoni pale wasipokupa mtaa Malume utakuja kulaumu siku moja.
Dom City, yeah. Siwezi kulaumu, lakini wakinipa nitafurahia, lakini hata kama inatokeaga, unajua zile huwezi kujua
Asa nikwambie kitu, LINEX kalalamika huko.
kwamba
Hajapewa mtaa Kigoma huko.
kuna mtu kapewa.
Yeye anataka apewe mtaa, yani
Sawa, bado sasa bado inawezekana anaweza kapewa mbeleni.
unahisi ana haraka sana, si ndio? Uko fresh lakini.
Niko sawa.
Good to see you, good to see you.
Asante sana.
Una new project?
Mimi pia, yeah, niko fresh kabisa na new project.
Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Yeah, we back kwa sababu 2023 kidogo tulikuwa tunaandaa vitu, nafikiri muda umeenda, umemove so fast sasa tuko mwezi wa tatu na yes, inabidi tuanze kutoa kazi.
Yeah.
Kwa ndo tumeanza na ngoma ya kwanza kwa mwaka huu.
Yeah, why imechukua muda mrefu kidogo sababu sasa hivi tuko mwezi wa 3 ujue.
Yeah, yani kama I mean, blink of eye tumeshangaa muda ulivyoenda, na lakini tumekuwa tukirekodi, tukifanya vitu vingine, production, kushoot video. Sasa umeona tumekuja moja kwa moja tuna video na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa huo muda tulivyokuwa tunaona haiwezekani, inabidi tufanye tuandae vitu.
Yeah.
Kwa hiyo na vitu hapa na pale, vitu vitatu tumeweka sawa na production, unajua zile production wise inatumia muda kufanya hizo mixing na vitu vingine.
Yeah.
So tumejikuta tumefika mwezi wa tatu pia, sababu pia mwezi wa pili ulikuwa ni mfupi, umeelewa? Kwa hiyo yeah, ndo tumeanza na ngoma ya kwanza hiyo.
Oh, mwezi wa pili mfupi, siku mbili tu mzee wangu.
Yeah.
Hivi unapochelewa kutoa ngoma kwenye mwaka pia inachelewesha maokoto ama inapunguza maokoto ya mwaka husika?
Inategemea na plan za msanii mwenyewe. Pengine unataka kutoa ngoma ngapi, au una vibe muda huu unahisi mashabiki zako wanataka ngoma nyingi, umeelewa? Au unafanya ngoma nyingi za tofauti tofauti, kwa sababu hata kama mimi mwaka jana nilivyokuwa nimetoa ngoma nyingi, lakini ukiangalia nyimbo na Conboi tofauti na nyimbo na Marioo na nyimbo na Kusa ni tempo tofauti, mahadhi tofauti, ambazo kila nyimbo inaweza ikakaa sehemu yake. Inaweza kawa iko club, inaweza kawa iko ghetto zaidi, hii inaweza kawa DJ Spano anajisikia inaingia kwenye mixing zake vizuri.
Yeah, yeah.
So lazima uwe una malengo, unataka kufanya nini. Kwa hiyo kuchelewa au mara nyingi mtu anaanza kusikia kwamba labda muziki mnene wiki ijayo ndo atakaanze kutoa ngoma wiki hii hapa. Unajua sasa?
Yeah.
Sasa hiyo inakuwaga watu ilikuwaga zamani sana, nafikiri kwa tamaduni unakuta labda tamasha lilikuwa linakaribia baada ya wiki mbili, ila hujui kwamba pengine wanaotoa hizo nyimbo ni tayari pengine wamesha confirm hapo kwenye hilo tamasha, ndio unaona wanatoa nyimbo. Sasa na wewe unasema naona umetoa nyimbo labda muziki mnene, da bwana mimi nimetoa nyimbo mpya afu sipo, kumbe tayari watu walishachekewa kwa ajili ya muziki mnene.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaona okay, sasa hivi niko kwenye muziki mnene ndio natoa sasa ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utoe ngoma muda zinafanya vizuri, kwa sababu hadi matamasha muda unapofikia hivyo lazima ukute nyimbo yako angalau una nyimbo kadhaa zimefika kwenye top 10, top 5 au nyimbo imeshika namba 1 na vitu kama hivyo. Lazima inatumia muda.
Mwaka jana ulitoa ngoma ngapi kama unakumbuka?
12.
12. Yani kwa kifupi kila mwezi tulipata ngoma.
EP ilikuwa na ngoma 5, nifanya ngoma na Kusa 6, ngoma na Marioo 7, S2 Keys tulifanya Step namba 8, ngoma na Conboi tuendelee namba 9, tukafanya nyimbo na Jinako namba 10, tukatoa kamera mapiano 11 na tukatoa Toto na Country Wizzy 12.
12. So mwaka huu
Yeah. Lakini ni EP ngoma 5 na nyingine almost, yeah.
ngoma 7. Yeah.
Yeah.
So una plan ya kutoa ngoma zaidi mwaka huu kuliko mwaka uliopita? Kwa sababu mwaka uliopita pia umekupa maokoto. Moni wa mwaka 2021 ni tofauti kabisa na 22.
Yeah. Yeah, kabisa, kwa sababu tulianza kufanya kazi mapema kama unavyosema, na muziki mingi ilifanya vizuri, na ukijumlisha bado tulikuwa tunaitwa kwenye show kutokana na nyimbo za zamani, so unakuwa una playlist kubwa.
Yeah.
Kwa hata mtu ambaye anataka kumuita mtu mwenye nyimbo 2 akiunganisha labda na mtu ambaye ana nyimbo 10 ni tofauti, kwa sababu unajua mtu anaweza kuperform kwa muda mrefu, umeelewa?
Yeah.
Na tofauti unaweza kuperform kidogo alafu pengine unataka dau lile lile na vitu kama hivyo. So kwa mwaka huu tunategemea kutoa projects za pamoja kama EP nyingine, album na vitu kama hivyo, ndio focus yetu zaidi, lakini na hits pia lazima tuwe tunatoa. So ndio tumeanza hivyo, tunaangalia vibe, we looking forward kuona itakuwaje.
Yeah. Leo industry inasikitika sana kuondokewa na Musa Babas ambaye ni kampuni yake ya Babas Entertainment kama sijakosea, ambayo aliutangaza sana mziki wetu Kenya, na pia kuna artist ambao alikuwa na manage hapa Tanzania.
Musa Babas, yeah, rest in peace, yeah. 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 Ndio.
Uliwahi kukutana naye?
Hapana, bahati mbaya sijawahi kukutana naye lakini tunafikiri tumeshawahi kuonana na nikamsalimia na vitu fulani na nilikuwa namfahamu, umeelewa? So kwa bahati nzuri au bahati mbaya sijawahi kufanya naye kazi au kuwa naye karibu hivyo, lakini ninamjua kama brother, ninamjua kama alivyokuwa anafanya kazi na Rostam, nafikiri pale ndo nilianza kumjua na yeah, kitu kama hivyo.
Yeah. Ai.
Yeah.
Pia tumempoteza Costa Titch weekend hii.
Yeah, Costa Titch, yeah, it's so sad.
Najua ulimfahamu.
Yeah, na Costa Titch so sad kwa sababu imetokea alikuwa na perform, nimeona ni tragedy, na sisi kuperform ndo kazi zetu kila siku, so yani you can feel it kwamba ni kitu ambacho kinasikitisha kikweli. So yeah, rest in peace Costa Titch aka Musa Babas, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umewahi kupanda kwenye stage na ukahisi hauko sawa kiafya, lakini ngoja ufanye tu kwa ajili ya mashabiki zako ambao wako eneo la tukio?
Kuna inatokea pengine kuna muda unahisi energy inakatika, pengine kuna muda you can feel labda unajua tunabidi tujipange sana. Kuna muda labda unataka unajisikia kabisa hapa bila maji hapa siendelei, umeelewa? Afu mwana pia anakuletea maji fulani makubwa hajafunguliwa, unaanza kuhangaika nayo pale, umeelewa? So kwa mara nyingi nimekuwa najitahidi kwamba kuwa kuzingatia kuwa niko sawa. Inatokea mara chache kwamba labda maybe unavyoona labda ni pumzi au unaona sijafanya mazoezi muda mrefu, umeelewa? Lakini ka incidents kama hiyo imewahi kunitokea kwenye sound check. Nilikuwa nafanya sound check nikawa sijaona jukwaa nyuma lilipoishia, nilianguka jukwaa. Nilikuwa ni kwenye show ya Nandy, ilikuwa inafanyika viwanja vya Posta.
Yeah. Yeah.
So ni you can yani ile situation naijua ya kuanguka jukwani, either way, labda pengine umeumwa au pengine hujaona kama jukwaa limeisha, lakini ni situation ambayo ni incident ambayo pengine ukijigonga chini unajua anything can happen.
Yeah. Yeah.
So I was lucky kwamba nilianguka, lakini ndio hivyo niliburuzika tu, lakini sikupata madhara mengine yote. So
So jua si Waswahili, uliwaza kuna kitu chochote kimetendeka? Be honest. We're just talking.
hata kama hujawaza, lakini kuna mtu mwingine anaweza akakwambia oya mwanangu, hii sio kawaida, unajua ile. Kuna wewe unaweza kuwaza unaona kweli sio kawaida, umeelewa? Na ya na hivyo inatokea. Unajua kila mtu watu wanapokuwa wanakuzunguka, kila mtu anaweza kukujaza bwana sio kawaida, umeelewa? Yeah, ni hivyo.
Yeah. Kuna watu wakataka kupeleka kwenye maombi nini au walifanya maombi kabisa?
Na nafikiri kwa situation yangu mimi na ile nahisi ilikuwa ni bad omen, kwa sababu baada asubuhi yake ndio Simao alipata ajali akafariki, umeelewa?
Ah, yeah.
Ilikuwa usiku ule nilianguka, asubuhi yake, yani kama ni mfululizo wa vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, kama kuna kitu ambacho labda pigo litakuja kunitokea, unaelewa? So asubuhi Simao alikuwa anaenda kanisani akapata ajali ya pikipiki. So unaweza ukarelate kuona kwamba ni kama ni kitu ambacho ilikuwa inanionyesha kwamba kuna kitu kitanitokea ambacho kitakuwa pigo kwangu, umeelewa?
Tick tock, ticking.
Lalamika yani kwa nini anakolezwa hivyo yani? Noma sana. Ni Malume amemshirikisha Lord Music. Single inaitwa Koleza, umetoka kuisikiliza right now kwenye Empire. Imetoka rasmi siku ya Ijumaa, bonge moja la video.
Yeah.
Hivi alianza kutrend tu mpaka sasa hivi.
Lina trend muda mapema tu siku ile ile tuko vizuri na yeah, but nafikiri iko namba za juu sana kwenye Audiomack, au sio bwana?
Goma kali, goma kali.
Na pale tunatakiwa twende kumtoa Stamina na nani mwingine? Kuna Stamina na nani wako pale? Twende tukamtoe Stamina tukamate namba 1 kwenye Audiomack, sababu tuko namba 3 mpaka dakika hii.
Yeah.
So it's all good, tunashukuru kwa kila mtu anaye support.
Yeah.
It's a blessing.
Unataka kuondoka au?
Hamna, na tunasema na support kwa ajili huko tuko Audiomack. Tunashukuru mapema kabisa. Na tukimaliza tunashukuru tena.
Au sio? Noma sana. So niambie reasons ambazo zimemfanya Lord yuko kwenye chorus.
Nilikuwa kwanza natamani sana kufanya naye kazi, lakini bado nilikuwa sijajua kwenye beats ipi. So lakini S2Kizzy recent amekuwa anafanya sana kazi na Lord Music.
Yeah.
So tulikuwa ananiambia bwana, nakuwa na Lord, hebu na tufanye kitu, umeelewa?
Yeah.
Njoo njoo, unajua karibia wiki nzima ananisumbua. Na kwa bahati nzuri nilikuwa niko na Delvic. Nikamwambia Zombie anatupigia sana, let's go tukaangalie. Lakini nikamwambia nakuhakikishia tunavyoenda kwa S2Kizzy tutairisha nyimbo zote tunazotaka kutoa. Na ndio kicho kuja kutokea, kwa sababu tukakuta hiyo sound na Lord akaja akaanza yeye kuua, umeelewa? Na tukawa tumepata ngoma tunaona kabisa hii tunatakiwa tuanze nayo. It's a good music na kitu kizuri, au sio bwana? Kwa hiyo shout out kwa S2Kizzy ambaye yeye ndo ame insist hiyo hadi imefanyika haraka hivyo.
Yeah.
Yeah.
Nimeambiwa pia S2Kizzy mbali ya kutengeneza beats huwa anakuja na idea pia, labda chorus iende hivi.
S2Kizzy nafikiri kwa pamoja na maproducer ambao nasema yeye muda wake mwingi anautumia kwenye kutafuta sound, kwenye kutafuta idea, umeelewa? Gita hilo ni mtu una mwana au sio bana, ni bahati mbaya jina limenitoka au sio bana, nafikiri S2Kizzy atanikumbusha. Ni mtu amekuja amepiga hilo gita live, umeelewa? Beka Wanda amepiga hizo piano chord, umeelewa? So unavyoona anahangaika kushirikiana na watu wengine, anaweza kawa anataka tu bass akalifuata kwa mtu akajaribu nipige ile bass fulani ambayo unapigaga. Kwa hiyo unavyoona hiyo potential yake ya kumpa nafasi kila mtu kuweka kitu kwenye table inasababisha anakuwa anazidi kufanya vizuri kila siku, na ni kweli ana ideas nyingi na nyimbo nyingi unazosikia zimefanya vizuri, anazichangia sana. Ukisikia nadhani unasikia nyimbo ya Chino inavyofanya vizuri, umeelewa?
Yeah.
Unavyoona yeah, amekuwa anafanya hivyo. So ni mtu ambaye ana talent kiukweli, talent yake ni kubwa sana.
Yeah, tuko live na MONI wa Central Zone kwenye Empire. Ana single yake mpya inaitwa Koleza, kama bado hujaisikiliza, iko kwenye all digital platforms. Video yake kali, nani yule director?
Deo Abeli.
Yeah.
Yeah, director Deo Abeli, shout out to him. Nimefanya naye kazi nyingi na Conboy nimeshoot naye, nafikiri Maelekezo chapter 2, ngoma na Niko Pili. Nimekuwa nikifanya naye kazi miaka nenda rudi. Deo Abeli, kina Nicholas, madirector ambao ni familia ile inazidi kukua kila siku. So shout out to director Deo Abeli, ndio amefanya ile chupa.
Yeah.
Yeah, man.
Kwenye social media huku nasema simu ziite, ni muda wa maokoto, kwa sababu unaamini ngoma itaenda mbali sana.
Yeah, mimi naamini ni ngoma kali, naamini ni muziki mzuri, ni muziki mkubwa. So yeah, tunaona watu wanavyozidi kuipenda, au sio bwana? Kwa hiyo yes, tuna push kwa sababu mara nyingi sio muziki, naamini sio muziki wa kusikilizwa mara moja na kila mtu kusema kwamba wanoma. Nafikiri mimi mwenyewe nimesikiliza ni it's a groove kwamba ni nyimbo ambayo inataka kufanywa promotion, ngoma ambayo inataka ipush kwa sababu ni ngoma nzuri ili iweze kufika mbali. So
Unajuaje ngoma ni nzuri umeifanya?
I can feel it. Yaani nasikia naona kabisa. Yeah, na kuna ngoma kabisa nasema hii ya muda huu, kuna hii ngoma nyingine nasema hapana, hii labda hii kwenye album. Umeelewa? Yeah, sometimes pia una record ngoma, kila nyimbo japokuwa unavyorekodi unatamani iende redioni, lakini unaweza kurudi usikie na kusema hii ngoma labda ukufanya inaweza kuwa inatakiwa ikae sehemu fulani. Labda hii ngoma hii unatakiwa uifanyie labda i freestyle, labda tu ukaifanyia kitu fulani. So na mara nyingi unachukua na mawazo watu wengine pia, unaona ukisikia muziki wana react vipi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabla ya kupeleka ngoma kwenye radio na wewe kufanya kudecide ipi inafaa ipi iende, hii ni wewe peke yako kwanza ama kuna watu unawasikiliza and then wewe sana unaenda unakaa peke yako unaona hapana?
Yeah. Tunabishana sana, tunabishana sana. Nikiwa na Isaac, nikiwa na Tojo, nikiwa na watu washikaji ambao Delvic, umeelewa, sasa mara nyingi nakuwa nipo naye, tunabishana sana kuhusiana na nyimbo hii sasa hivi, hii sasa hivi.
Yeah.
Lakini kuna muda sasa kama hii ngoma ni nyimbo ambayo kila mtu anasema hebu nyimbo tutoe kwanza, umeelewa?
Ndio, yeah.
Kuna muda watu wote mnaona hii nyimbo tutoe, unaelewa? Kuna muda mnabishana, unaelewa? Kwa hiyo mtu anaweza kupa mawazo, hapana, mbona labda tufanye hivi na hivi, sio muda sahihi. Kwa na kweli unatoa, unaona kweli Tojo aliniambia hivi, au pengine labda Isaac aliniambia hivi, au mwanangu alinishauri kitu hivi. Kwa hiyo ni discussion ndefu sana kwenye nyimbo za kutoa. Wasanii wanajua na management zao wanapokuwa kuna mkanganyiko.
I got you.
Yeah.
Yo, tunafahamu zaidi kuhusiana na Tojo, lakini Isaac sio kiivo huwa tunafahamu.
Yeah. Ndio.
Tuambie kidogo, leo ndo umekuja naye najua.
Yeah, nilikuja naye nafikiri kuanzia tulikuwa tunatambulisha na tulitambulisha Read Again, nilikuwa nipo naye na nipo naye mara nyingi. Ile huyu sasa watu unajua wanakuwa wana manager, lakini mimi na engineer.
Yeah.
Kwa sababu huyu engineer wangu yani, kwa sababu yani he's been there, kwa sababu hivyo vitu vyote, hizo mambo yote ya makompyuta na vitu vingine, na of course yuko hapo on my team Majengo Sokoni kuhakikisha kwamba nafika mbali kwenye huko kwenye nchi za mipakani au ma playlist na vitu vingine kama hivyo.
What do you mean?
So it's more than a manager, unamuita engineer. Kwa hiyo mimi sasa hivi na engineer nimwacha, nimevuka kwenye mambo ya kuwa na manager.
Imekuwa ya kawaida sana.
Mimi sasa hivi nadili na ma engineer tu. Yeah man.
Hai, umemwona Maulid Kitenge kaingia mapema kabisa eh?
Yeah. Nimemuona.
Leo kuna show mpya inaitwa Esports, inaanza saa 3 kamili za usiku na itaenda hadi saa 5 za usiku.
Wow. That's a blessing.
Yeah, so the whole team iko hapa.
Kwenye sports kuna vibao vya kusindikizia mambo ya michezo, mpira hawapendi vibao.
Basi kibao changu kilie kwenye kipindi kipya leo.
Au sio?
Kabisa.
Noma sana. Pia kuna shilingi 500,000 itatoka hapa kwenye Empire. Hivi Moni, ile ni Alhamis au ilikuwa Jumatano? Mtoto mmoja umemkumbatia hivi kule Instagram nini?
Dadi wale. Hiyo ilikuwa Alhamisi TBT.
Ah, kumbe ile TBT. Ah, nikaona na mambo haya. Moni, thanks so much for your time.
Bwana, asante.
Chochote cha kumalizia?
Asante sana Empire au sio bwana kwa hiyo interview ya kutambulisha ili dude rasmi au sio bwana, we on trending na watu waendelee kuangalia TVE au sio bwana, sababu chupa linazunguka kama kawaida au sio bwana, tuangalie tunafikaje hivyo, tunafikaje namba 1.
Yeah.
So si Majengo, team Malume, let's get it. Tuendelee kuvote hizi nyimbo ziendelee kuingia kwenye machati na vitu kama hivyo.
For sure man.
Yeah.
Asante kwa kuisikiliza Empire. Tumekuwa pamoja hadi mida hii. Namba ya mshindi ni 0788 mwisho 751, 0788 mwisho 751. Kwenye simu yako hapo itakuwa imeingia shilingi 500,000. So usiwaze imetoka mshindo millionaire.
Maokoto.
Ema, ni muda wa maokoto. eSports inafuata right now. Timu nzima ya Sports HQ iko hapa, so itakuwa sio mchezo.
Kipindi kipya.
So eSports inaanza mida hiyo ya saa 3 kamili.